Bana, macho na masikio pamoja na mawazo ya wanafamilia wa Kabumbu yanaelekezwa pale Estadio de Lupaso ama Benjamin Mkapa, alkadhalika na Ivory Coast Abidjan. Si mwendelezo wa AFCON bali ni kurejea kwa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League, ambapo wawakilishi wa nchi hii ni Simba Sports Club pamoja na Young Africans, ambapo Simba wataumana na kinara wa kundi B ambaye ni ASEC Mimosas mwenye alama 10, lakini Wydad Athletic Club watawakaribisha Jwaneng Galaxy. Kwa upande wa wananchi wao ni Jumamosi ambapo jambo lao wameliweka kuwa kama Pacome Day. Watawakaribisha CR Belouizdad ambao ni wageni katika mchezo huo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini yote kwa yote Young Africans wapo katika kundi D ambalo linaongozwa na National Ahli ambaye ataumana vikali dhidi ya Medeama. National Ahli akiwa na alama zake 6, lakini Yanga na CR Belouizdad wakiwa wametai ama wameumana alama kwa maana alama 5 kwa 5. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi na wananchi wanasema kwamba mchezo huo ni zaidi ya fainali, kwa maana utaamua hatma ya wao kusonga mbele katika hatua ya 16 bora. Yote kwa yote, Sport Update imefika maeneo ya maduka mawili Chang'ombe hapa ambapo kuna matawi ya Simba na Yanga. Ni timu zao sasa wamekuja kuzungumzia juu ya matamanio yao, lakini matumaini yao na wanazipa nafasi gani timu zao kuelekea hatua ya 16 bora kulingana na makundi, kwa maana ya Simba kutoka kundi B, lakini Young Africans kutoka kundi D. Sasa mimi sio mzungumzaji, twende tukawasikie ama twende sambamba bin sawia, twende ukatazame nini kile ambacho wamekwenda kuzungumza. Mimi ni wako Mtifu Fedela Feri Mavindi.
Naitwa Frank, mimi ni shabiki wa Yanga. Matarajio yangu mimi mchezo utakuwa mzuri. Na siku yenyewe ya fundi tumeita siku ya Pacome Day kwa sababu na uhakika mashabiki wengi wa Yanga wataweka bleach kichwani na yule mwamba anaupiga mwingi hadi unamwagika kama vile walivyovaa misuli siku zile. Kwa na uhakika Jumamosi tarehe 24 Mwarabu atakufa tu, sababu tuna muhimu sana na pointi 3 ili tusonge mbele. Mbinu za Gamondi nazielewa. Ni kocha ambaye ni professional, anajua acheze vipi na timu pinzani. Makosa yanatokea madogo madogo, lakini na uhakika kwa wachezaji ambao tupo nao, viungo, mabeki, kule mbele washambuliaji, japokuwa sio sana, lakini na uhakika tutaibuka na ushindi. Wasipofunga washambuliaji, viungo wanatosha. Mwarabu hawezi kutoka salama. Akifa hata mbili sio mbaya, sababu tuna silaha tupiga tatu kule. Kwa hiyo akiona vile viwaraza huko kichwani vya Pacome anaweza akapagawa akashangaa mpira wavuni.
Andrea Omari. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Tunawakera maduka mawili. Sisi matarajio yetu ni makubwa sana, kwa sababu iangalia na timu na wachezaji ambao tuko nao, wale wachezaji ni wazuri. Unajua watu wengi wanaweza kawa wanaona tunapokuwa kwenye ligi ya ndani huwa mara nyingi tu tunapata shida. Tunapotoka kwenye mashindano kimataifa sisi huwa tunabadilika, tunakuwa wengine sana. Kwa hiyo tunaamini wale wachezaji tuliokuwa nao pale mbele, sababu mtu kama Job anajulikana kwamba yule ni striker. Unajua bado hajatengenezwa. Sasa tunapokwenda kwenye mashindano kimataifa, udhuru kwa nini Simba wanaonekana wanang'ara sana? Maana wale wanakabia nafasi, hawakabi mtu. Wale wanakabia nafasi. Na unavyomjua Chama kwa sifa mipira yake ya kupress. Anapokuwa na press anakutana na Job kamba tu.
Okay.
Kwa sababu jamaa kwanza ana kipaji cha kufunga ukimja kumwangalia. Matarajio na mchezo wa Simba nafikiri ni kwenda kushambulia, yani kwanza kuheshimu kwanza. Tunashambulia kwa wote, tunarudi kwa wote kwa pamoja. Nafikiri kwa jinsi tunavyokuwa tunaona kwanza waje kwanza wameshafuzu. Umeelewa vizuri? Lakini pamoja wao wamefuzu, sisi tunaenda kufanya kazi. Kwa sababu wao tunawajua nao wanatujua sisi vizuri.
Kwa jina naitwa Charles Selemani, ni mwanachama wa Yanga Afrika. Mimi matarajio yangu ni kupata pointi 3. Kwa sababu tumecheza mechi ya kwanza, tumeenda kwao hatukuwaheshimu. Na ndio maana walituadhibu. Lakini safari hii tuko nyumbani, lakini tutawaheshimu wapinzani na naamini matokeo tutayapata. Kwa kikosi mimi nakiamini kikosi, ingawaje katika hizi mechi 3 4 tulizocheza za ligi timu ilikuwa inacheza chini sana, lakini kutokana na ile nadhani marekebisho yatafanywa, timu itaendelea kufanya vizuri.
Naitwa Mohamed Abdurahmani maarufu naitwa Mudi Majini, mwanachama wa Simba Chang'ombe, maduka mawili tunawakera. Sisi tuna mifumo miwili, tuna mfumo wa ligi, tuna mfumo wa klabu bingwa. Tukija huko katika huku shamba klabu bingwa, kwa hiyo huku tunacheza kibingwa. Kazi kazi. Mpaka sasa hivi nakwambia sio kwamba labda wao na sisi tuna asilimia 90 ya ushindi. Sina matatizo na kikosi changu. Kitaalamu kama tushakuta, kwa sababu wale ni wakubwa wenzetu na tunajua sisi tucheze vipi. Tukaenda kule tunajua kabisa kwamba mwenyewe mwalimu.
Mkashajua kwamba huku mimi nakwenda kufuata pointi moja au nafuata pointi tatu. Hasa hata kama tukipata pointi moja sisi kwetu inatutosha.
Naam, yote kwa yote sisi tunabaki kwenye matokeo ya dakika 90 kwa maana ya timu ya Spotlight kwa ujumla tunabaki kwenye matokeo ya dakika 90, lakini kuziombea heri na fanaka timu wawakilishi wa nchi hii kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans ambao wana jambo lao siku ya Jumamosi, lakini Simba watamalizana na ASEC Mimosas siku ya Ijumaa. Yote kwa yote sisi tunawatakia heri na fanaka.